Tunatakiwa Ngorongoro sasa tuiokoe. Kwa hali ilivyo sasa hivi, tusitarajie watalii kuendelea kuongezeka, sababu wanapokutana na kundi la ng'ombe, hata siku ile wakati tunaenda tuko na waheshimiwa wabunge, tulienda kule Olduvai. Tulipofika kule njiani tulikutana na mifugo. Kuna maeneo mengi ambayo tutaweza kuyaboresha yaweze kuongeza uthamani wa Ngorongoro. Mimi ni waahidi tu tutaendelea kushirikiana pamoja na yale ambayo tunayafikiria ya kuboresha, nadhani yatafanikiwa tu na Mungu mwenyewe anatusikia. Na kwa bahati nzuri hata kiongozi wa nchi ameshaanza kuona athari za multiple land. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha zaidi na zaidi. Eneo lingine ni kuhusu namna ya kubuni mazao mapya ya utalii. Nimesikia ambayo mmeainisha, lakini mimi nafikiria kama hili wazo la kujivua gamba litafanikiwa vizuri, Crater pawe sehemu ambayo mtu labda anamalizia tu, yaani baada ya kuwa ameenjoy maeneo mengine, Crater ni sehemu ambayo anamalizia ruti yake. Maeneo yale sisi tutayafanya ni maeneo potential. Kwa hiyo hata wanyama watakuwa huru. Kwa hiyo utalii ambao tunausema kwamba kwa sasa hivi mnyama kutaka kumuona labda uende ndani, mwingine tena tutaweza kuongeza hata siku. Siku ya Crater inaweza ikawa siku ya kipekee, lakini siku nyingine ya kule activity nyingi zitaweza kuongezeka. Eneo la kubuni vazi la kupokea watalii. Kama tunasubiri wote tuje tukae pamoja ndo tubuni, tutamaliza hata miaka 5 ijayo tunafikiria tu hiki kitu. Hebu niwaombe Ngorongoro muwe wa kwanza kubuni vazi. Hebu fanyeni kitu hata kwa mfano tu, tuonekane wale wanaopokea wageni wana sare fulani, na ikiwezekana hata wale ambao wanaoelekeza wageni wanakuwa na lile vazi. Hebu tuwe special na hili Mheshimiwa CC ni kuombe hata tutakapoenda kuonyesha maonyesho yetu nje ya nchi
Naam, ndio.
kimataifa, ndo linakuwa vazi letu, linaitamka Tanzania. Eneo lingine ambalo napenda kila siku kuliongelea, japo watu wanalidharau sana, ni utalii wa ndani. Watanzania tunaweza, tuko milioni 60, milioni 5 tu itapiga goli ambalo tunaling'ang'ania kila siku kwamba tunatakiwa kutoka milioni 1.5 mpaka kufika milioni 5. Tutawafikishaje hawa? Jamani, sisi tuko milioni 60. Kweli tunaanza kuuliza eti tutawafikishaje? Ina maana tunawategemea tu wa nje waje. Hawa wa ndani wenyewe tunataka tuwe na frequency ya watalii wa ndani, hasa kipindi cha low season. Nashukuru pia kwa kuendelea kufikiria kuboresha miundombinu, na miundombinu yetu inatakiwa kama ambavyo mmesema iwe ya kudumu. Ukienda kwenye hifadhi za wenzetu, hata hii Masai Mara hii hifadhi yao kidogo iko tofauti na kwa maana ya miundombinu. Sisi tumebarikiwa kuwa na hifadhi nyingi sana na ni bora, na ndio maana zimeshaanza kuwa ya kwanza ya ngapi. Ukiorodhesha sisi tatu zote karibia zote zinaingia kwenye competition, zinatoka. Tuko vizuri, lakini tuna shida ya miundombinu. Mimi niwashukuru hata kufikiria kujenga barabara ya mawe, lakini pia niendelee tu kuwaomba watumishi waendelee kuwa na nidhamu, uwajibikaji, kuwa na ari ya kazi, na ukizingatia kwamba sasa hivi tumeshakuwa jeshi kamili.
Lakini kwa kweli tuna uhifadhi sasa hivi umekuwa ni vita, wala sio siri, ni vita, na sisi tumesimama imara kutetea, kwa sababu sio kwa sababu maslahi yetu, sio kwa maslahi yetu kabisa, ni maslahi ya nchi. Bunge kwamba wenzetu wamejipanga vizuri, wafugaji wanakuwa na conspiracies nyingi kweli kweli, lakini na wanashinda. Sisi tunaonekana ni wabaya wahifadhi, lakini tuendelee kufanya kazi tu, lakini na sisi tuanze kudevelop conspiracies. Swala la vazi la utalii Meneja utalii, meneja mahusiano na uwekezaji watekeleze kwa mwezi mmoja, alafu tutakuletea ripoti.
Sawa.